Kuna wauzaji mabati lakini wajanja wote wa mjini wananunua mabati katika kiwanda cha Mabati Bora. Paua kijanja na bati zenye muonekano wa kisasa kwa bei nafuu ya kiwandani. Mabati Bora wanakupa ofa kibao, ukinunua bati pisi 80 unapata simu bure, misumari kilo 5 bure na usafiri popote pale Tanzania bure. Mabati Bora wanapatikana Tabata Matumbi mkoani Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756337529. Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante. Mchezo mkubwa wa ligi kuu ya nchini Morocco almaarufu kama Botola 1 ambao tumetoka kushuhudia ni mchezo ambao umekutanisha klabu ya soka ya Oujda dhidi ya AS FAR Rabat, ambapo mchezo huu umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya FAR Rabat kuibuka na ushindi wa magoli 3-0, ambapo magoli haya yameweza kuifanya klabu ya soka ya FAR Rabat kupanda kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya pale nchini Morocco, ambapo tunakwenda kuitazama AS FAR Rabat kwa sababu ni timu ambayo inanolewa na kocha wa zamani wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club, raia wa Tunisia. Hapa tukienda kumwongelea Mohamed Nasreddine Nabi sambamba na mchezaji wa zamani wa klabu ya soka ya Yanga na Simba Sports Club Super Bernard Morrison aliweza kupewa nafasi ya kucheza katika mchezo huu mkubwa ambao AS FAR Rabat wameweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 3-0 kunako ligi kuu ya pale nchini Morocco. Mchezo huu basi magoli ya AS FAR Rabat yaliweza kufungwa katika kipindi cha kwanza na kipindi cha pili, huku bao la kwanza la klabu ya soka ya AS FAR Rabat likipatikana katika dakika 28 kupitia kwa Ahmedi Hamduani, ambapo bao hili likaweza kuifanya AS FAR Rabat kuwa kifua mbele mpaka pale dakika ya 41 klabu ya soka AS FAR Rabat walipopata mkwaju wa penati, na mkwaju wa penati ukapigwa na Mohamed Rabi Hemat, na mara baada ya hapo tunaona mpaka half time FAR Rabat walikuwa kifua mbele kwa bao 2-0, lakini bao la tatu limeweza kupatikana katika dakika 74 kupitia kwa Lamine Diakite akipokea pasi safi iliyopigwa na Aldan Ajay na kuifanya klabu ya soka ya AS FAR Rabat kuibuka na ushindi wa goli 3-0. Lakini kwa upande wa mchezaji Super Bernard Morrison aliweza kuwa sehemu ya kikosi hiki ambacho kimeweza kuipa ushindi klabu ya soka ya AS FAR Rabat, ambapo tunashuhudia Bernard Morrison ameweza kucheza kwa takribani dakika zisizopungua 70, ambapo katika dakika hizi 70 ambazo mchezaji huyu ameweza kucheza, basi kwa upande mwingine ameweza kugusa mipira mara 39 huku akipiga pasi 21 kwa usahihi, yani sawasawa na asilimia 80.8 ya pasi ambazo aliweza kuzipiga. Lakini kitu ambacho alikifanya kwa usahihi zaidi, aliweza kufanya dribbling 5 na dribble 4 zilikuwa successful, kwa maana kwamba zilifanikiwa, na mchezaji huyu aliweza kucheza kwa kiwango cha 7.0 katika dakika ambazo aliweza kucheza. Lakini Nabi amekuwa akimwamini sana mchezaji huyu, akimwamini ni miongoni mwa wachezaji wenye vipaji vikubwa, ndio maana anampa nafasi sana katika timu ya soka ya AS FAR Rabat ili Morrison aendelee kukionyesha kile ambacho alikiona katika vilabu hivyo ambavyo alivyocheza akiwa hapa nchini Tanzania. E bwana, nenda neno la comment kama unampenda Morrison, tuambie kwa upande wako mchezaji huyu katika ligi kuu ya nchini Morocco unamuona akifika wapi? Na je, kama unampenda kocha Nabi, tuambie kwa upande wako kocha huyu katika asilimia 100 ulikuwa unamkubali asilimia ngapi wakati akiwa Young Africa? Shuka neno la comment kwa comment na mimi nitakuja kuyapitia maoni yako. Asante, bye bye. Na watoto Angel Care Clinic wanatoa huduma ya kutibu magonjwa ya nguvu za kiume, presha, uzito uliopitiliza, PID, kitambi, bawasili na kisukari. Angel Care Clinic wapo jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga simu namba 076 12 44 99.